Himidi Mkami amepinduka, Msindo yuko ndani ya box. Mwamuzi anapuliza kipenga na anatoa kadi ya njano. Yupo tu pale, ilipigwa kibao ile akapindua hapa. Alikuwa ameshatumbukia ndani ya box, ni nje ya penalty area, alitandika reli ambazo zikamfanya Msindo katika kujiokoa ajitupe mazima ndani ya penalty area. Free kick kuelekezwa Mashujaa. Fouls 16, 10 za Mashujaa, 6 za Azam. Idi ameruhusiwa aende. Idi Suleiman anatumbua mtumbwi wa Mashujaa tena kwa ubaya wala si kwa utani, anawainua mashabiki wa Azam FC hapa Lake Tanganyika. Malalamiko ya Johola yameishia kuwa maumivu, mikono kiunoni. Wamekoswa mara nyingi sana, lakini safari hii wow, what a free kick! Idi Suleiman Ali Idi Nado anajitambulisha Lake Tanganyika, anaambia kama mlinisahau ni mimi yule yule. Wanapata bao la kuongoza, bao la kikatili, bao la kishujaa. Tena kubaya wala si kwa utani, anawainua mashabiki wa Azam FC hapa Lake Tanganyika na staff ambao wako juu pale. Malalamiko ya Johola yameishia kuwa maumivu, mikono kiunoni. Wamekoswa mara nyingi sana, lakini safari hii wow, what a free kick! Idi Suleiman Ali Idi Nado anajitambulisha Lake Tanganyika, anaambia kama mlinisahau ni mimi yule yule. Wanapata bao la kuongoza, bao la kikatili, bao la kishujaa. Wanalikubali pale bench, wanasema yes, hiki ndio kitu tunakitaka. Anapitia wakati mgumu Kiwelo, tano na bao moja Azam, na dakika zile 5 za nyongeza zimekamilika katika dakika 45 za kwanza mchezo wa kombe la shirikisho la CRDB 2025-26. Nilikwambia katika nyakati hizi ndio kunakuwa na mazingira ya club moja kuumia na nyingine kufurahi. Amethibitisha hilo Idi Suleiman Al Idi Nado. Amemwacha kwenye maumivu Johola, lakini yupo salama Foba. Anao mtihani kama anarejea dakika nyingine 45 atakuja vipi? Mashujaa wanasema hakuna shujaa ambaye huwa hai, tayari wamejeruhiwa katika dakika 45 za kwanza. Uko nami Golgano Mwakalobo, Mashujaa 0 Azam 1.